Diva the Bawse, mtangazaji wa Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam. Bwana, huyu ni moja kati ya dada ambao wanajibrand sana. Of course, kitu ambacho wanachokifanya sometimes ndio kusema kwamba hii inavutia sana watu wengi kwa sababu ni mtu ambaye anajikubali sana, alafu anajiproud sana kwa kila kitu chake ambacho anakifanya. And this time bwana Diva the Bawse kaja na mpya bwana. Hii ni kubwa kuliko bwana, na sidhani kama ishawahi kutokea duniani kokote kule kwa sababu bwana, hii ni mpya kutoka kwake Diva the Bawse. Unajua Diva katika kujibrandi kwake amekuwa ni mtu ambaye of course kwanza anapendwa na watu wengi. Mdada fulani hivi ana sauti kali, anapendeza sana akiwa anasikiliza wakati vipindi vya usiku, wale wapenzi wa kusikiliza vipindi vya usiku night sessions. Of course unakuwa unaenjoy sana sauti kutoka kwake huyu bidada, toka yupo Clouds mpaka anaondoka, anaingia sasa hivi katika utawala wa WCB, Wasafi FM, Wasafi Media. Of course watu wanaenjoy sauti yake, lakini katika kujibrandi kwake bwana Diva the Bawse kwenye mambo ya mahali bwana, ukitaka kumuoa bwana Diva the Bawse anaonekana ni mwanamke ghali sana kuweza kumuoa bwana, kwa sababu anataja mahali ya juu sana ambayo atahitaji yeye katika kuolewa kwake. Mwanzo kabisa ilikuwaga anahitaji milioni 500 ndio mahali yake ya kuweza kumuoa, lakini baadaye akaja akabadilika akasema bilioni 1, 1 billion ndio unaweza kumuoa Diva the Bawse. Lakini sasa hivi bwana kaja na kubwa, hii ni mpya kali kuliko, sijawahi kuiona kokote kule. Maybe wewe umewahi kuiona kokote, na drop your comments below. Amesema Diva ya kwamba yeye sasa hivi kuolewa mahari yake ambayo anahitaji ni shilingi bilioni 10. Bilioni 10. Hivi unajua bilioni wewe, kutoka bilioni 1 mpaka bilioni 10 kwenye kumuoa yeye mrembo fulani hivi. So akatoa vigezo ambavyo vinasababisha yeye kuweza kutaja hela nyingi sana katika kumuoa. Kwanza kabisa akasema kwamba ngozi yake ni nyororo sana, ni kama ngozi ya mtoto. Bwana, kwa ukiona upo na Diva the Bawse ngozi yake ni nyororo sana, ngozi kama ya mtoto hivyo, ukishika una enjoy mwenyewe. Kwa hiyo ni kigezo tosha kabisa cha kuweza kutaja mahari kubwa, lakini kubwa kabisa ambalo amekuja kila siku anaongea na sio mtu wa kuficha mambo, jambo hili anakuwa analisema ni kuhusiana na kupika. Bwana Diva the Bawse yeye amefunguka kabisa kwamba yeye hajui kabisa kupika. Kwa mara nyingine amesema kwamba yeye hajui kupika, hivyo sasa hivi yupo katika process za kujifunza kupika. Kwa hiyo unamuoa kwa shilingi bilioni 10 alafu mdada fulani hivi yeye ndo kwanza anajifunza kupika, hajui kupika. So bilioni 10 yako unayoitoa drop your comments below. Wewe kama muoaji, je, yeah, unaonaje hii mahari kubwa alafu mke mwenyewe kupika ndo kwanza anajifunza, japokuwa ni pisi kali, alafu anapendeza sana hivi, ngozi nyororo, sauti nzuri. Drop your comments wewe kama muoaji ama wewe kama mdada ambaye unaona ya mbona kama wanaume wanapigwa. Of course my name ni Chicco TZ, Facebook, Instagram ama Twitter unaweza kunipata kwa jina hilo, yani CHICCO, yani Chicco TZ. Alafu pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook huko huko, Instagram ama Twitter tunapatikana kama Jionab TV. Okay, don't forget to subscribe.